Ya dharura, Mheshimiwa Timotheo Mnzava.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Nasimama kwa mujibu wa kanuni ya 54. Kwa sababu ya kuzingatia muda naomba nisiisome, lakini Mheshimiwa Spika, nasimama kuomba ridhaa na nafasi yako ili niweze kutoa hoja ya dharura kwamba bunge lako tukufu liahirishe kwa muda shughuli zake kama zilivyoorodheshwa kwenye shughuli za bunge leo ili kujadili jambo mahususi. Mheshimiwa Spika, wananchi wa kata zaidi ya 9 za tarafa ya Bungu wilaya ya Korogwe ni wananchi wanaoishi kwa kutegemea shughuli za kilimo, na zao lao kubwa la kilimo ni zao la chai. Na wananchi hawa wanachukua chai yao mashambani wanauza kwenye viwanda vilivyopo kule Korogwe, viwanda viwili vya Ambangulu Tea Estate na Dindira Tea Estate. Mheshimiwa Spika, kwa zaidi ya miezi miwili sasa viwanda vile vimefungwa na mwekezaji huyu amesimamisha kupokea chai inayotoka kwa wananchi. Kwa sababu hiyo, wananchi hawana sehemu ya kuuza chai yao. Maisha ya wananchi wetu ni magumu sana, kwa sababu zao hili ndio kitu pekee wanachokitegemea kwa ajili ya maisha yao ya kila siku. Mheshimiwa Spika, natambua Wizara ya Kilimo ilishaunda timu ikaituma kule, wakakuta hali ya mashamba ya mwekezaji ni mbaya, hali ya viwanda ni mbaya. Mashamba ya mwekezaji kwa zaidi ya miaka 15 hajapata mbolea hata kilo moja, na mwekezaji huyu amefunga viwanda kuanzia Mbeya mpaka mkoa wa Tanga. Hivi tunapozungumza, Mheshimiwa Spika, hali ni mbaya sana. Pamoja na wizara kuunda timu, hakuna hatua yoyote ya haraka na ya dharura iliyochukuliwa mpaka sasa. Wananchi wanateseka, hawana maeneo ya kupeleka chai yao, hawapati fedha na maisha yamekuwa ni magumu sana. Mheshimiwa Spika, naomba ridhaa yako ili uniruhusu niweze kutoa hoja. Nakushukuru sana.
Mheshimiwa mbunge, huyu ndo mwekezaji wa mashamba ya chai pia Lupembe, wa viwanda vya Lupembe, au sio huyu?
Hapana Mheshimiwa, ila ana mashamba mengine ya chai kule Rungwe.
Au huyo ni mwingine? Huyo ni mwekezaji aliyeko Rungwe.
Mheshimiwa Spika, mwekezaji huyu ana mashamba na viwanda kwenye maeneo mbalimbali ya nchi yetu ikiwemo Korogwe, lakini pia na maeneo ya kule Rungwe mkoa wa Mbeya.
Waheshimiwa wabunge, ili niweze kujua hoja hii kama ni dharura au sio, Waziri wa Kilimo yuko hapa. Hali iko namna gani? Kama kuna jambo ambalo mnalifanya kama serikali ama imeshindikana serikali, ili tujadili hapa ndani ili tuwashauri serikali nini cha kufanya. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, nashukuru alichokisema Mheshimiwa Mnzava. Hoja ya Mheshimiwa Mnzava ni sahihi. Kampuni mbili ambazo zilibinafsishiwa mashamba, kampuni ya Mohammed Enterprises na kampuni ya DL Group, ambao DL Group ndio huyu uliyemtaja maeneo ya Lupembe na Mohammed Enterprises ni maeneo ya Rungwe na Tanga. Mheshimiwa Spika, ningetaka tu kumwomba Mheshimiwa Mnzava, najua kazi anayofanya kufuatilia hili jambo na wabunge wote. Kama wizara tumemwandikia barua baada ya kupeleka technical team kufanya assessment juu ya whether alipobinafsishiwa alifanya investment yoyote mpaka sasa na anaendelea kuwa na commitment ya kufanya kazi ile, na tulimwandikia barua ya kutokufunga viwanda kwa sababu kuna mashamba yake na mashamba ya wakulima wadogo, lakini amefunga vile viwanda na ile ni mali yake, lakini ilikuwa ni mali ya umma aliyeuziwa kwa makubaliano maalum na serikali. Kwa hiyo kama wizara, Mheshimiwa Spika, naomba mtupe nafasi kama serikali. Sasa hivi timu yetu ya wizara itamuita, kama hana nia ya kuyaendeleza mashamba haya tutayachukua kama serikali na tutayafanyia valuation kutokana na status iliyoko sasa, kwa sababu hayajafanyiwa development for a very long time, na tumeshakutana na DL Group wiki iliyopita, yeye kisha kubali. Tumeanza maongezi kwa ajili ya mashamba, kwa ajili ya viwanda viwili vilivyoko Lupembe, na Mohamed tutamuita tuweze kuchukua hatua. Niwahakikishie tu wakulima wa Tanga na wakulima wa Rungwe kwamba serikali inaendelea kulifanyia kazi jambo hili na tutalichukulia hatua, tutarudisha sekta ya chai kwenye uzalishaji kama ilivyokuwa inatarajiwa huko mwanzo. Nashukuru.
Mheshimiwa Waziri, changamoto moja tu ya zao la chai ni kwamba inapotakiwa kuvunwa inabidi ivunwe, la sivyo inakomaa kule kwenye mashamba.
Sasa kama imechukua miezi miwili, mnatarajia kuchukua muda gani mpaka mfike hayo maamuzi ili wale wakulima wasije wakaanza kukata ile michai?
Mheshimiwa Spika, naomba tu mtupe, siwezi kusema exactly ndani ya muda gani, lakini ninaamini kwamba kwa kuwa tayari tumeshapata hata idhini kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuyaofteka haya mashamba, kama yeye hatoweza kuendeleza kama inavyotakiwa na kuheshimu makubaliano yaliyokuwepo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba tu mtupe muda angalau before bunge hili halijaisha, tutaleta taarifa ndani ya bunge lako juu ya status tuliofika naye Mohammed Enterprises na wenzio.
Waheshimiwa wabunge, amesimama Mheshimiwa Timotheo Mnzava akileta hoja ambayo inawahusu wananchi wa jimbo lake, lakini ameeleza kwamba changamoto hiyo wanayoipitia wanapitia na wakulima wa sehemu nyingine, na hapa mmenisikia nikitaja Lupembe kwa sababu nimeshamsikia mbunge wa Lupembe akizungumzia jambo hili mara kadhaa, na kwa sababu ya changamoto ambayo ipo kwenye zao la chai, kwa sababu si zao ambalo linaweza kusubiri kwamba yale mazao yake yaendelee kuwepo shambani alafu wakati tukiendelea kusubiri, wale wananchi lazima waendelee kuvuna ili chai iendelee kuota, lazima uvune, na usipovuna inakomaa, na ikikomaa hauwezi tena kuja kuifanyia kazi yoyote. Kwa mazingira hayo, Mheshimiwa Waziri, pia kwa sababu si viwanda vyote nchini vya chai ambavyo vimefungwa ama vimefungwa vyote, si vipo ambavyo vinafanya kazi? Mheshimiwa Waziri, simama tu.
Mheshimiwa Spika, ni kwamba viwanda vinavyofanya kazi ni vile ambavyo viko kwenye catchment area ambayo chai ikivunwa ndani ya ule muda wa kusafirisha inaweza kuendelea kuwa na ubora. Ukiangalia Tanga, ukiacha kiwanda kilichoko Lushoto ambacho kinahudumia wakulima wa catchment ya Lushoto, hawa walioko Korogwe ni lazima wahudumiwe na hivyo viwanda viwili vilivyoko katika hilo eneo.
Sawa. Sasa Mheshimiwa Waziri, kwa hali hii ambayo hatuna hakika na muda, yani kwamba itachukua muda gani ili wakulima waendelee kuvuna chai yao ili yani zao la chai liendelee kuwa zao. Na wote tunafahamu kama nilivyosema, changamoto ya chai huwa ina kipindi cha kuvunwa. Serikali kwa sasa itazame namna, kwa sababu wao wamefunga kiwanda lakini kiko pale, labda kama mashine zimeharibika. Kama mashine hazijaharibika wasindike kwa ile ngazi ya mwanzo wakati mnaendelea na haya mazungumzo, kwa sababu mtu kama ameweka kufuli, maana yake wakulima wanaendelea, chai iko shambani na hawana cha kufanya na wanapata hasara. Kwa hiyo mtazame namna hawa wamiliki wa viwanda wafungue ili isindikwe wakati mnaendelea na haya mengine kwa ngazi ile ya mwanzo kabisa. Lakini mkisema mtaiacha tu itaenda miezi, tutarudi kule nyuma iliyofanywa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, jitahidini kwa kweli katika kipindi hiki hizo kampuni, kwa sababu unasema mna mazungumzo nao, ya kwanza kabisa pa kuanzia wafungue ili wananchi wapate pa kupeleka chai yao ili isiharibikie shambani, kwa sababu itakuwa ni hasara kubwa sana kwao, maana hiyo ardhi huwezi kupanda kitu kingine ukishapanda chai huko. Waheshimiwa wabunge, hoja hii nashindwa kuitoa kwamba ni ya dharura kwa sababu tayari serikali inaendelea kulifanyia kazi jambo hili, lakini ni dhahiri majibu ni yale yale. Sasa ungekuwa umeniambia mwanzo, maana hapa nimeshasema nashindwa kuitoa hoja, kwa hiyo siwezi kumeza maneno yangu mimi mwenyewe, nimeshayasema. Kwa hiyo kwa kuwa serikali inalifanyia kazi jambo hili, tuipe muda kama Mheshimiwa Waziri alivyoomba, ila tunachoiambia sasa serikali ni kwamba hawa watu waruhusu viwanda vyao visindike ile chai ya wakulima ili wasipate hasara, wakati nyinyi mnaendelea sasa kuzungumza kama serikali ivichukue ama hapana.
Hoja ya dharura, Mheshimiwa Spika.